Amjambo na karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari za asubuhi ya leo, tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu Kivu Media ikiendelea kupeperusha habari za ukweli zinazoendelea ndani na nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara ya kwanza kwenye hii channel yetu ya YouTube, hakikisha una subscribe na comment na kushare. Mfransa wanaandika unajiabone, una commente vile vile una partager, au unaweza kutuandikia kwenye namba ambayo kwenye picha hapo, na tukakuunga moja kwa moja kwenye group letu la WhatsApp ili ndio tupate habari zetu kwa muda wowote. Kundi la M23 linathibitishwa kuteka mji wa Nzirora ulioko katika eneo la kimkakati kwenye makutano ya wilaya za Mwenga na Shabunda katika Kivu Kusini Mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukio hili lilitokea siku ya Jumapili Septemba tariki 21 mwaka 2025 na linaashiria hatua nyingine muhimu katika kuenea kwa wigo wa operesheni za kundi hilo. Vyanzo vya habari vya ndani vimeripoti kwamba wapiganaji wa M23 wanaoaminika kushirikiana na wa AFC waliingia Nzirora na kuweka udhibiti kamili wa eneo hilo. Mji wa Nzirora una umuhimu wa kimkakati kwani unaunganisha maeneo muhimu ya kiutawala ya kiuchumi ya Mwenga na Shabunda, maeneo ambayo yana utajiri wa mali asili. Kutekwa kwa Nzirora kunaibua wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wa raia na hali ya kibinadamu katika maeneo ambayo kwa muda mrefu yamekumbwa na mapigano kati ya makundi mbalimbali yenye silaha. Wakazi wa eneo hilo wameelezea hofu yao kutokana na kuingia kwa waasi hao, huko kukiwa na ripoti za baadhi ya raia kuanza kuyahama makazi yao kwa kuhofia usalama wao. Tukio hili ni mwendelezo wa kampeni kubwa ya kijeshi iliyoanzishwa na M23 tangu mapema mwaka huu, ambapo kundi hilo limefanikiwa kuteka miji mikuu ikiwemo Goma na Bukavu na hivyo kudhibiti maeneo mengine katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kushirikiana na vikosi vyake vya FARDC imekuwa katika mapambano ya mara kwa mara na waasi hao, ingawa M23 inaendelea kusonga mbele katika maeneo mapya. Jumuiya ya kimataifa na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameendelea kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano na kurejelea kwa mazungumzo ya amani ili kuepusha maafa zaidi kwa raia wasio na hatia. Hata hivyo, hali bado ni tete, huku kukiwa na wasiwasi wa kuongezeka kwa ghasia na ukosefu wa utulivu katika eneo nzima la mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Matukio ya mashambulizi dhidi ya raia wasio na hatia, hasa wakulima na watu waliokimbia makazi yao kutokana na ukosefu wa usalama, yanaendelea kuripotiwa katika maeneo mbalimbali yenye hali tete ya usalama. Ripoti za hivi karibuni, kama ilivyodokezwa na vyanzo vya kijeshi, vinaonyesha muundo wa mashambulizi ya kushtukiza yanayofanywa na watu wenye silaha. Katika kisa kimoja cha hivi karibuni ambacho bado hakijathibitishwa kikamilifu eneo na tarehe yake, kundi la washambuliaji waliwavamia wakulima waliokuwa mashambani mwao. Wengi walioathiriwa walikuwa ni watu ambao tayari wamehama makazi yao kutokana na ukosefu wa usalama. Washambuliaji walifyatua risasi kiholela na kusababisha vifo vya watu wawili papo hapo kutokana na majeraha mbaya. Tukio hili linaakisi hali ya jumla ya hatari iliyowakabili raia katika maeneo yenye mizozo ambapo kilimo ambalo ni tegemeo kuu la maisha linageuka kuwa shughuli ya kuhatarisha maisha yao. Mara kwa mara makundi yenye silaha hulenga maeneo ya mashambani ili kuwatishia wananchi, kupora mali zao au kwa sababu ya kimkakati za kijeshi.
Na ifuatayo ndiyo taarifa kamili ya habari. Salamu na karibuni. Katika tangazo rasmi iliyosomwa siku ya tano iliyopita na msemaji wa FARDC Jenerali Sylvain Ekenge, Jeshi la taifa linaomba waliotii uasi wa AFC M23 waondoke katika vikosi vya maadui na kurudi moja kwa moja katika FARDC. Akiambia waliopotea wala walioshikwa, Jenerali Ekenge anawakumbusha kwamba hali yao ya askari jeshi wa taifa inabaki mzima. Wito huo ulifanyika wakati uasi wa AFC M23 ulionyesha mbele ya watu siku zilizopita askari jeshi wa FARDC waliomaliza mafunzo ya kijeshi na kuingia katika vikosi vyake. Fuateni Jenerali Sylvain Ekenge katika masemi yaliyochukuliwa na Blaise Makasi Nandes. Pole Munanga anafafanua.
N'accordez aucun crédit aux promesses données par ces vendeurs de vent et d'illusions. Ils veulent se servir de vous comme leurs esclaves contre vos propres frères et sœurs, au détriment de vos intérêts et au détriment des intérêts de la République.
Musiamini ahadi zilizotolewa na wachuuzi hawa wa upepo na udanganyifu. Wanataka kumitumia kama watumwa wao dhidi ya kaka na dada zenu kwa madhara ya Jamhuri ya Kongo.
Les souffrances déjà endurées entre les mains de ces hors-la-loi doivent renforcer votre conviction et votre détermination à les combattre, à défendre l'intégrité territoriale de notre pays et à protéger notre peuple.
Mateso ambayo tayari yamevumiliwa katika mikononi mwa wahalifu hawa lazima imarishe imani na azimio yenu la kupigana nao na kutetea uadilifu wa eneo la nchi yenu na kulinda watu.
Faites tout ce qui est possible pour retrouver les camps de la patrie, comme l'ont déjà fait beaucoup d'autres avant vous.
Nafasi yenu katika safu ya FARDC bado haijabadilika.
À la moindre occasion, faites tout pour tourner les canons contre l'ennemi.
Tunamehimiza kurudi kwenye kambi za nchi yenu kwa njia yoyote iwezekanavyo, na tunaendelea kumijumuisha kwenye data ya jeshi.
Quittez ces rangs et rejoindre les FARDC. Vos places dans les rangs des FARDC restent intactes.
Fedha yenu na bonasi ya operesheni bado zinapatikana.
Nous continuons à vous prendre en compte dans la base. Vos rémunérations et vos primes des opérations sont toujours disponibles.
Ulimwengu ulisherekea tarehe 21 Septemba sikukuu ya amani tayari iliyotangazwa na mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Ni sikukuu inayotolewa kwa kukaza maadili ya amani. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sikukuu hiyo ilisherekewa jana siku ya Mungu katika hali ya ukosefu wa usalama katika maeneo zimoja, ni pamoja na ugomvi wala tena fujo kutoka makundi mengi ya silaha mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mjini Kinshasa sawa vile katika jimbo zimoja, MONUSCO iliandaa mikutano chini ya ombi ya kuchukua hatua kwa ulimwengu wa amani. Na miaka 20 ya adhabu katika gereza ndiyo hukumu kali sana iliyotolewa siku ya tano iliyopita mjini Bunia kwa zaidi ya watu 10 na mahakama ya kijeshi ya Ituri. Ni kutokana na ubakaji dhidi ya wasichana kupitia kesi iliyoungwa mkono na shirika la wanawake Sofepadi. Jimboni Kivu Kaskazini, MONUSCO ilimaliza ujenzi wa ukuta wa uzio wa gereza kuu Kangbayi ya Beni. Ilitolea pia jumba hilo la kifungo vifaa vya kompyuta na vya umeme wa jua kwa kuboresha masharti ya kazi ya watumishi wa gereza hilo. Wakuu wa kiserikali wa mji wa Beni walipokea vifaa hivyo wakifurahishwa na kusifu usaidizi huo wa MONUSCO kupitia tawi lake la uongozi wa magereza. Rais wa Jamhuri anaomba hatua zikazwe kwa kuzuia ajali za meli katika njia ya usafirishaji wa maji, haswa kukatazwa kwa safari za usiku. Felix Tshisekedi analazimisha uchunguzi kuhusu ajali za mwisho za tarehe 10 na 11 mwezi huu jimboni Equateur ukomeshwe. Ni hatua kutoka mkutano wa shauri ya mawaziri ya siku ya tano iliyopita mjini Kinshasa. Tusikilize mafasirio ya msemaji wa serikali Patrick Muyaya katika masemi yaliyochukuliwa na Grace Amzati. Roneli Tibonera Idi Amin anatafsiri.
Il estime qu'il est possible d'y mettre fin à condition que chaque acteur au sein de l'État comme dans la société assume pleinement sa responsabilité.
Rais wa Jamhuri hudhani kuwa inawezekana kukomesha hali hii yenye kujiri mara kwa mara ikiwa serikali hata wanamemba wa shirika kila moja atafanya kazi yake jinsi inavyohitajika.
Dans cette optique, il a invité le vice-premier ministre, ministre des Transports, Voies de communication et désenclavement, à dresser dans les plus brefs délais un état des lieux exhaustif de la navigation fluviale et lacustre en rapport avec les mesures déjà instruites, à renforcer ces mesures, notamment par la fermeture immédiate de tous les lieux d'embarquement clandestins, la traçabilité obligatoire des embarcations et l'interdiction stricte de la navigation nocturne, engageant une campagne de sensibilisation et de responsabilisation des opérateurs privés et publics, ainsi que des communautés riveraines, afin d'assurer une appropriation collective des règles de sécurité, notamment le port des équipements de sauvetage lors des embarquements.
Na ni kwa hiyo amemwalika waziri ahusikaye na uchukuzi kufanya lote linalowezekana ili kutoa ripoti kuhusu hali ilivyo ya uchukuzi kwenye ziwa na kufunga bandari zote zisizoheshimu kanuni za kiserikali, huku wakikataza kutembea kwa mashua wakati wa usiku na kuwahimiza wale wenye mashua hata wanamemba wa jamii ili waweze kuheshimia kanuni hizi za usalama. Rais wa Jamhuri amehitaji pia purukusheni ambazo zinaomba kununua meli nyipya za kisasa na zenye usalama ziweze kuharikishwa ili nchi iweze kuwasafirisha wakaaji wake katika usalama.
Publics et des mises en service des bateaux modernes, sécurisés et adaptés aux réalités de voie du pays.
Shirika lisilo la kiserikali River Cleanup linasisimua wakaji wa mji wa Kinshasa kwa tabia ya jukumu katika uongozi wa uchafu ndani ya mazingira yao. Kwa mjibu wa kiongozi wa shirika hilo, ni wito unaoambatana na sikukuu ya usafi duniani inayo lengo ya kuunga mkono miradi ya usafi wa mji wa Kinshasa.
Waziri jimboni wa mazingira Leo Mulumba alisema sio peke yake wakati wa kuogota uchafu, bali wa kubadilisha tabia na kujua kwamba usafi ni swala la watu wote. Jimboni Kasai Oriental, kampeni kwa kuzuia uambukizaji wa virusi Ebola tayari ilianzishwa. Itaruhusu ufahamu wa tabia kwa kuepuka ugonjwa huo mkali, na hiyo inapita katika uchafu ndani ya mabarabara na usafiri katika mateksi. Taarifa ya Esther Ndalafina kutoka Mbuji-Mayi, usome mshiriki wetu Ronelin Tibonera Idi Amin.
Watu watatu ama wanne ambao hawajuani kusafirishwa kwa pikipiki wakihatarisha maisha yao kwa kuambukizwa na ugonjwa wa virusi vya Ebola. Hii ni picha ambayo inaonekana katika maeneo hii. Mtembeza pikipiki mwenye kuwasafirisha yeye hudhani kuwa yeye hawezi kushikwa na ugonjwa huu ambao unawalenga wateja wake. Ni kosa la wateja wetu wanaokuja wakiwa wane, ni hatari kwao, ameeleza mmoja wa watembeza pikipiki tuliyemhoji. Hata hivyo, baadhi ya barabara zimegeuzwa kuwa yalala licha ya kuwepo kwa kazi za salongo kila siku ya sita. Katika maeneo hayo kuna nguo zilizotupwa. Je, ni za wagonjwa waliokufa kwa virusi vya Ebola? Watu wamoja wenye kupita hapo huokota mavazi hiyo. Rufin Ilunga anaamini kuwa takataka hizo ni chanzo ya kuenea kwa virusi hivi. Katika mtaa wetu wa Tubondo tunatupa takataka barabarani. Mambo kama haya yanapashwa kuchomwa moto. Sisi ni waathirika wa kupanda kwa magonjwa haya Ebola na kipindupindu. Tuko hatarini sana. Daktari anayesimamia ugonjwa huo katika jimbo hili anaomba wanamemba wa jamii kuchukua hatua zinazohitajika ili kuzuia kuenea kwa virusi vya Ebola. Jueni kuwa ni maeneo 14 za eneo la afya la Bulape katika mtaa wa Mweka jimboni Kasai ndizo zimekumbwa na ugonjwa wa Ebola.
Hatimaye tangu mwanzo wa mwaka huu watumishi wa shirika la kimataifa Médecins Sans Frontières walitolea usaidizi kiafya wa haraka katika operesheni 10 na kutolea chanjo zaidi ya watoto 530 wa miezi 2 hadi 59 kwa kupinga shurua katika eneo la Katanga kubwa. Médecins Sans Frontières ilitunza pia wagonjwa karibu 10,000 wa shurua na wa kipindupindu zaidi ya 9,000 mjini Lubumbashi. Ni habari iliyotangazwa wakati wa mkutano na wapasha habari siku ya tano iliyopita mjini Lubumbashi na shirika hilo Médecins Sans Frontières. Maelezo mengi nawe Pole Munanga.
Timu za Médecins Sans Frontières zilikabiliana na changamoto kadhaa wakati wa hatua hizi mbalimbali ili kufikia kwa matokeo haya. Miongoni mwa changamoto hiyo kuna kutengwa kwa mamia ya maeneo ya afya na hali mbaya ya barabara kwenye sehemu fulani. Pia kuna kutoaminiwa kwa chanjo katika baadhi ya jamii, MSF inasisitiza. Bibi Milena Bertu Klen, mkuu wa mradi wa MSF huko Grand Katanga, hueleza kuwa ili kukabiliana na magonjwa haya lazima kuendelee kuwekeza katika hatua za kuizuia. MSF inasisitiza kuwa kwa kupinga kipindupindu katika eneo la Grand Katanga, jibu kawaida inalazimishwa na mamlaka za afya na wale wanaohusika na miundombinu, upatikanaji wa maji na kugombanisha uchafu. Toka Lubumbashi, Pole Munanga, Radio Okapi.
Radio Okapi, invité en Swahili.
Katika mji wa Beni, jimboni Kivu Kaskazini, huku kukiwa na mzozo wa kiusalama, polisi wanatoa wito kwa kuunga mkono na ushirikiano kutoka kwa wakaaji, hasa vijana, ili kukabiliana na tatizo hili. Kulingana na afisa wa mawasiliano wa polisi katika kituo cha polisi cha Beni, vijana wanaombwa kuunga mkono polisi kwa kutoa tahadhari na kuwa macho, lakini pia lazima waepuke kujitendea haki, jambo ambalo limejitokeza katika baadhi ya vitongoji vya mji huu. Tunajadili hili na afisa wa mawasiliano wa polisi huko Beni, Nason Murara, ambaye anazungumza na Mark Marofimbo.
Nason Murara, jambo.
Jambo mwandishi wa habari.
Hali ya usalama mdogo unaendelea kuvuma kunako kitongoji wala chembechembe ya Mambango kunako tarafa la Bungulu, na yasemeka kwamba hali hiyo yameisha dumu. Ngambu yenu kama pia wanaohusika na mambo ya usalama, muna ripoti hai namna gani?
Ndio, tuko napokea mahabari na pia kuna watu ambao walikamatwa wizi fulani fulani ambao walikamatwa na vikosi vyetu na sasa wako kwenye mahakama ili waweze kufuatiliwa vizuri.
Na kuna visa vingine ambavyo viko vinapitika, tunapata habari saa zingine kwa retard, ama tunapata habari saa zingine operation inafanyika huku, lakini wanatuambia tukuye huku. Hivi sasa mwito ambao tunaokuwa nao kwa wakaaji wote zaidi sana ni kuwa tu na umakini ama kuwa trop vigilant na kutupatia habari kwa muda unaofaa, zaidi sana habari yenyewe itatuongoza vizuri, sababu habari ikakuwa mbaya na haitapata suluhu kabisa, sababu jambo la usalama inakuwa ni jambo ngumu sana. Wakati umetoa taarifa vibaya, ujua kama tu vikosi nao hawatafanya kazi vizuri, sababu utakuwa umewapoteza.
Wamoja wanadhani kwamba positionnement wala uwepo wa karta la Mambango ndio pia moja chanzo, kwa sababu ni karibu karibu na kambi kuu ya jeshi la taifa.
Hapana, si sababu, lakini tu ni sababu watu zaidi sana unajua wakati wanakuwa na kambi ya wajeshi pale wanaweza sema hapa usalama wetu huko kabisa, lakini si hiyo. Tuko na susiate yetu ya polisi tuliiweka pale Mambango na iko susiate de reference kwa wakaaji wote. Ni kusema kama kuna hali fulani wanapasha wakajirefere pale kuongea na wale ambao uko pale ili kupangilia usalama katika eneo hilo, sababu askari wa Mambango wa kambi hata piga doria katika eneo hilo bon, lakini doria ni mapasho ya polisi, ni sharti polisi iweze kufanya doria katika eneo hili. Ndio maana ile polisi ya yenye iko pale Mangote iko kama reference kwa wakaaji wote wa mkartie Mambango. Ombi ambao tunaowatoa ni kwamba waendelee kutuunga tu mkono kwa kutusaidia kwa kazi, sababu kama tunasema watusaidie, si kwamba kazi ni ngumu, lakini ni sababu kila mtu iko na shurti ya kuweza kuchangia usalama katika eneo. Vijana wako wanafanya juu chini, walale kwenye moto, wafanye nini, ni kwa kusaidia tu vikosi vya usalama. Hatuwezi wakataza, lakini wanaweza wakaireglemente na wakuwa wakitoa taarifa za habari kamili ili tuwe wenye kufanya yenye tunaweza fanya. Unajua wao hawiko wa specialiste mdomene ya securite, wanaweza tusaidia na wanafungua njia tu sisi polisi tuweze kufanya kazi, na wasifanye justice populaire, sababu wakati wanafanya justice populaire ni kusema wamerendre justice. Sasa kama wanafanya justice populaire ni kusema sisi hatutakuwa tena na kazi, na kama mnafanya justice populaire mna perdre matrace zote, sababu ule mwizi mwenyewe tunakamata, wakati tunamuuliza anaweza tuambia, anasema na wa hapa nyuma naye anaibaka, na wa hapa nyuma inatusaidia kuwakamata wote. Na wakati mnamuua ni kusema inaishia pale, hatutajua alikuwa na nani, alikimbia wapi, aliweka silaha wapi. Ndio maana tunakataza justice populaire.
Inasemeka pia kulingana na maoni ya vijana ya kwamba idadi wala hesabu ya polisi iko nusu kwa Mambango, akosi yao ndio unakuwa pia sababu usalama mdogo kupanda.
Hapana, hiyo sio sababu kabisa. Unajua sisi polisi tuko na vile tunatumika. Hata watu tatu wanaweza tumika kazi, lakini ni strategia ndio inafanya kazi. Kunaweza kuwa watu ambao wiko hata elfu, lakini pasipo strategia hakuna kazi fulani itafanyika. Lakini sisi tuko tunafanya kazi na strategia zetu ambazo polisi tuko tunazipanga, hatuwezi tukazitangaza kwa radio, lakini wataona tu matunda ambayo tuko tunafanya. Nawaza kama ni watu wawili ama watatu wenyewe watu wiko nasema mimi nakamata mabandia. Ni strategia tu.
Ndio, Nason Murara, tunakushukuru sana.
Asante.
Radio Okapi, dossier en Swahili.
Huko Ituri, abiria wanaosafiri kwenye njia ya Bunia Kisangani wanalaumu unyanyasaji unaotendewa na wafanyakazi wa serikali wanaochunguza kadi za wasafiri. Hali ni ngumu zaidi kwa wale ambao hawana au wamepoteza kadi zao. Lazima watoe pesa ili kuendelea na safari yao. Zoezi hili kwa kiasi kikubwa huongeza muda wa kusafiri, hasa kwa mabasi ya usafiri wa umma ambayo sasa huchukua siku 2 hadi 3 badala ya saa chache. Isaac Remoyope na maelezo zaidi.
Katika maeneo yote gari zinasimama kwa kusafiri kwenda Kisangani. Ofisi kadhaa za serikali zikiwemo Direction Generale des Migrations DGM na Transcom zimeweka vituo ambapo kila abiria anatakiwa kuwasilisha kitambulisho yake na kulazimishwa kulipa pesa Kongoman 2000.
Lakini haishi hapo. Huko Chai, kilomita 15 kutoka Bunia, wasafiri wanakabiliwa na mchakato huo. Huko Kisangani hali ni sawa. Kwa PK 23 abiria wote lazima wakabidhi kadi yao kwa DGM ili kuirejesha baada ya kulipa kwa mara nyingine tena pesa 1000 za Kongo pamoja na kiasi ambacho tayari kimelipwa kabla ya kusafiri. Vituo vingine vya ukaguzi vinasimikwa njiani, haswa huko Avakubi, Bandegaido, katika mbuga la wanyama Okapi huko Epulu na huko Mambasa. Hapo askari wanadai pia pesa 1000 ya Kongo kwa wasafiri. Msafiri mmoja anaonesha kufadhaika kwake.
Tunatoka Kisangani iko na ba barrière ya kama DGM kama ba askari polisi askari FARDC mingi sana, banalomba carte ya kutambulisha sema uko Kongomani. Tuko nateseka sana kupitia njia puisque derrière carte ile haina tu carte, banalomba ndio makuta ba barrière biko nalomba au moins 2000 francs même na ba mineur.
Kwa wale ambao hawana kitambulisho wanalazimika ama kujizuiza kusafiri au kulipa kiasi kikubwa cha pesa katika kila kituo cha ukaguzi bila kupokea risiti hata moja. Ushuhuda wa abiria mmoja.
Katulomba ba 1000 francs chaque barrière, banauliza carte, banakulomba makuta kama iko 1000 francs, 2000 francs, vraiment banatusumbua sana. Inye tunalipia pesa itapasha kuwa hata ba 7 8. Ofasi ingine tuko na échappe tu, mais ukafatilia normal itapasha fika hata ma 10. Kwenye tunalipia ma 1000 francs na kuonesha carte.
Kitendo hiki kinasababisha watumiaji wa barabara kupoteza saa kadhaa kukagua kadi za zaidi ya watu 200 katika basi. Magari hutumia siku 2 hadi 3 barabarani badala ya siku moja kutokana na vituo vingi vya ukaguzi. Wanatoa wito kwa serikali kukomesha tabia hii ambayo inavunja haki ya raia ya uhuru wa kutembea iliyohakikishwa na katiba ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Na sisi tulikuwa batu tufanye tu kutoka leo mnapasha kufika leo. Mais malheureusement wakati yote tuko na simama inatupondea wakati na tunafaa 3 jours kutoka Kisangani kufika hapa Bunia. Naomba kwa serikali, kwa wakubwa ya jimbo yote mbili yetu ya Ituri na kule Tshopo, basikilizane kutosha mabarrière zingine.
Bado hatujapokea majibu kutoka kwa serikali husika katika majimbo ya Ituri na Tshopo ambayo yameunganishwa na barabara ya taifa namba 4. Nikiripoti toka Bunia, Isaac Remoyope, Radio Okapi.
FARDC imeua Lieutenant General Innocent Kabanda. FARDC au Wazalendo wameua Lieutenant General wa Kagame wa RDF Innocent au Innocent Kabanda. Lieutenant General Lieutenant General Lieutenant General Innocent Kabanda, kulingana navyotaja Garade. Namkumbuka pia, nampa heshima ya kijeshi kama mtu ananizidi garade. Mimi General Major Mugisha Frank, Ingenieur de Guerre, tumesoma naye Israeli, mimi na Lieutenant Colonel Madu Doumbouya aliyofanya kudeta Guinea Conakry Israeli. Pia tumesoma naye Royal Military Academy Uingereza kosi. Wakongomani Wazalendo, Kagame mmemuumiza, isipokuwa hamuna information. Najua tunaweza kupigana tukajua tumepiga wapi, lakini kuna midu naua mtu mkubwa usijue. Mfano mfupi, wakati nilikuwa na Kagame porini, kiongozi wetu Meja Jenerali au Jenerali Majoro Gisa Fred Rwigema aliyokuwa anatuongoza alikufa, wanajeshi wadogo wakamaliza muda kwa upande wetu zaidi ya wiki bila kujua kwamba Fred alifariki. Wazalendo, Kagame mlimuumiza sana tena sana, na nawaomba wazalendo muwe na morale sana ya hali ya juu. Nakuja kwa political space, nakuja kwa leadership, nakuja kwa senior officers, nakuja kwa senior soldier, officer superior, mzoefu wa haya mambo. Wazalendo, adui mlimuumiza sana. Mjinga anaweza kusema mbona wamekamata eneo Walipokamata pote panaitwa Kongo, dawa na kujibu Koroneli Mamadou Doumbouya Mkongomani alipiga M23 akainyang'anya eneo iliyokamata zaidi ya miaka miwili ndani ya muda usiofika miezi mitatu. Lakini Mnyarwanda sio mara moja anajipima kwenye ardhi ya Wakongomani. Aliwahi kukamata hata Kongo yote, Mnyarwanda akatoka, isipokuwa alibaki fake Mnyarwanda, fake Mkongomani, original Mnyarwanda Joseph Kabila Kabambe. Lakini Wakongomani ninachowaambia, FARDC oye, Wazalendo oye, mumesimama imara. Na mimi Jenerali Major Mugisha Frank niko na nyinyi, tuko wote Uingereza na Ufaransa. Hapa napofanya OM. Okay, wanajua OM ni shirika la Umoja wa Mataifa la kuwapa watu nchi ambao wana nchi. Lakini pia unaweza ukajiuliza yayo anahusiana na kijeshi. Mimi nikikwambia hivi ni engineer de guerre, nimesoma jeshi Amerika, Canada, sorry hapana, Amerika, Uingereza, Israeli, Korea Kusini, Urusi, Eritrea, Ethiopia, Sri Lanka, Rwanda na Uganda. Front Line Commander. Mimi ni mwanajeshi nchi kavu, pia ni mwanajeshi anga para komando, pia mimi ni mwanajeshi ofisini, pia mimi ni mwanajeshi kwenye uwanja wa mapambano front line commander, kwenye front na kwenye handaki. Naenda vitani nikiwa wa kwanza, natoka nikiwa mwisho. Ni mfyatuaji wa makombora ya uti, mpangaji operation. Pia nachoambia wandugu wa Kongomani, ushindi ni wa Wazairwa. Nahitaji Kongo iishi maisha ya Wazairwa aliyoyaishi ya amani na Wanyarwanda, enzi za Mobutu Sese Seko wa Zabanga na enzi za Habyarimana. Kongo au Zaire ilikuwa na amani. Aliyoleta matatizo ni hii nyoka Ampere Hima, Hima Empire system hiyo. Hiyo system ya Ampere. Mnasema Kagame, Kagame hata kitoka alishapandikiza virusi au virus ambaye zitatoka. Anatumia ujinga wa Ampere Hima Twirwaneho, ujinga wa Ampere Hima, CNDP, AFDL, M23 ya kwanza, M23 ya pili na kadhalika, AFC M23. Hao wote wanapigana vita ya wajinga. Vita ya wajinga imemaliza Wanyarwanda. Hata kama Lieutenant General Innocent Kabanda, Innocent Kabanda ndiye ametoka kwenye operation mission ya Cabo Delgado Mozambique, ndiye alikuwa ameongoza majeshi ya Rwanda Mozambique. Ni mpiganaji profession, mpiganaji profession. Innocent Kabanda alikuwa mpiganaji, lakini CH4 drone ndivyo tunahisi kwamba ameuawa na ndege ya Tshisekedi aina ya CH4 iliyowahi kumpiga Koloneli Bahati na Koloneli Gaston wa Service de Renseignement M23. CH4 hiyo drone mbaya sana, na maumivu ni hadui pia ngeniua, lakini niliishi naye. Ndugu ni ndugu. Ndio maana nafundisha ili watu wasiendelee kupigana vita ya ujinga. Ujinga ni mzigo, ndugu zangu, ujinga ni mzigo. Afrika tumeumia sana sana sisi wasomi. Moi je suis candidat président Rwanda, najisikia kuongoza nchi ya Rwanda ili amani yarudi. Naomba samahani Wakongomani kwa mabaya yaliyofanywa na wetu Wanyarwanda, lakini pia nawaelezea Wakongomani kwamba sisi Wanyarwanda hatujamtuma Kagame na Ampere Hima kutupigania.
Pia naheshimu mipaka mimi na wenzangu nilionao, nawaambia kwamba tuna matatizo tuliyoyapinga tukakimbia. Lieutenant General Faustin Kayumba Nyamwasa aliwahi kuwa mkuu wa majeshi wa Rwanda, yuko nje South Africa, ni refugee. Mimi General Major Mugisha Frank niko nchi za nje withdraw, mimi sio refugee, nilifanya repli tactique au withdraw, kurudi nyuma kijeshi, muda wote nitarudi. Major Dr. Theogene Rudasingwa aliwahi kuongoza, alikuwa protocol, alikuwa chef de protocole kwa Kagame. Major Dr. Gahima Gerald aliwahi kuongoza chama kilichopo madarakani Rwanda cha FPR. Hao wote wako nje, marefugee au repli tactique. Ninavyoona ni kama refugee, wameshabadilika raia wema. Majoro Micombero, Majoro Higiro, Majoro Theogene Rudasingwa na wengine ni wengi. Tupo nje kwa kupingana na chama cha FPR Hima Empire. Mare, na mwingine ndugu yetu maana patikane Lieutenant Colonel Patrick Karegeya au Lieutenant Colonel Patrick Karegeya walimuua South Africa, nampa heshima ya kijeshi. Pia na wengine wanajeshi wadogo na wakumbuka ma junior officer na ma senior officer ambao sijawataja hapo kama Majoro Nkubana Alias Kadogo, hatujui alipo hadi sasa. Na imani kwamba dawa ya moto ni moto, adui alimwaga mboga utamwaga ugali muda wowote. Ni sisi na Kagame. Mara nyingi hashinde mwenye nguvu, mara nyingi hashinde mwenye ndege za kivita kama Mi 35, Su 57, F-16, F-35, Su 27, Mi 24, hizo ndege za kivita, Machallenge 1, Brende, Scorpion, Brende, hizi missile firing vehicle, Iron Dome za defense system. Hii mizinga yote haishindi, anashinda mwenye haki, anachopigania ni haki. Mkongomani, vita ni sababu unayo ya kupigana, vita ni eneo unaro, vita ni uchumi unazidi Rwanda, vita ni wingi force, una wananchi wanaozidi wa Rwanda. Mkongomani utashinda kwa njia yoyote. Sione sababu yoyote ya mkongomani kushindwa. Labda wasiwasi nilionao ni double agent, wale watu waliomo ndani ya serikali ya Tshisekedi wakawa wanafanyia Kagame. Msaliti mmoja anaweza akasababisha wanajeshi 1000 wakafa, kuliko kuwa na msaliti mmoja, bora nikawa na maadui 1000. Asanteni sana, nawapenda sana. Tuheshimu mipaka, tuheshimu madaraka. Sina shida na mtu yoyote, tofauti na kwetu Rwanda. Tunahitaji demokrasi itawale, amani tawale, undugu utawale, ukabila tupitishe mbali, lakini tunatumia commanding and control, maelekezo yanazidi sheria. Pia Rwanda inatumika dictatorship, mdiktateri, dictatorship, diktateri anatumia maelekezo yake azidi sheria za wananchi. Watu wawe vipofu wakati wana macho ya kuona, watu wawe walemavu wapige magoti wakati wana miguu ya kusimama, watu wawe wakimya hata kama wataona mabaya. Wandugu, useme utakufa, ufanye utakufa, usifanye utakufa, usiseme utakufa. Tusimame imara. Nilijiunga na jeshi tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 1992 nikiwa mtoto mdogo. Na mengi nilipigana Ubwari, Baraka, Fizi, Pepa, Pweto, Muliro, huko Kindu, Manyema, huko Rutshuru, Masisi, Matadi, Kitona, Njiri, Kinshasa. Vita haina macho. Ndugu zangu wawili nayowafata na ndugu yangu mmoja anayonifata walifia kwenye hiyo vita.
Bado Kagame anatuita adui. Kagame aliua baba yangu aliyokuwa na muzidi Garade Kagame, bado Kagame anatuita adui. Kwa nini? Kuna Hima Empire mpere Hima ya kwenda kutaka kukolonizewa Wakongomani ili waibie mali zao kwa kutumia ukabila. Ndio maana Wanyamulenge bado wanapigana vita ya ujinga kwamba wanapigania Utusi. Hakuna mtu anayepigania ukabila, wanapigania maslahi. Vita ni faida na siasa ni faida ya kundi fulani, nchi fulani, chama fulani, mtu fulani, watu fulani. Asanteni sana.